Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Leo ikiwa ni Jumanne tarehe 22 mwezi wa 6 2021, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yaanza siku 12 ngumu za ubingwa, huku Namungo FC na Azam FC wakitoshana nguvu kwa kutoka suluhu katika uwanja wa Majaliwa huko Ruangwa mkoani Lindi. Habari nyingine nasema ligi kuu bara, tatizo la Yanga lipo hapa, liko sehemu gani? Basi nunua gazeti lako uweze kujua kwa undani zaidi katika makala hii iliyopo ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Na gazeti jingine, gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga TFF mambo safi, Mauasama Chege watia fora ufunguzi UMISETA. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na Olunga alikataa ofa za kucheza Ulaya. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Suluhu yaiweka mtegoni Azam FC, Simba yaipania Mbeya City. Ni huku Mbeya City wakipiga mkwara Simba Sports Club kwamba wasitegemee mteremko, kwani patachimbika katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam leo kuanzia mishale ya saa 1 kamili usiku. Na gazeti jingine, gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inasema vigogo Yanga wafufua mikakati ya ubingwa FA, waweka wazi ajenda za mkutano mkuu. Na habari nyingine nasema Simba Mbeya City ni zaidi ya vita ligi kuu, huku Mbeya City wakiwa wanataka kujihakikisha kabisa kutoka katika ule mstari wa kushuka daraja. Habari nyingine nasema rasmi Tanzania kuiongeza timu 4 michuano ya CAF. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Kiachana gazeti hilo basi gazeti jingine, gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inasema Simba Yanga dimbani Septemba michuano CAF. Azam FC nayo ndani katika ratiba hiyo. Mbio sasa zibaki nani amalize nafasi hizo za juu katika ligi kuu Tanzania bara. Na habari nyingine nasema Nabi aonye usajili Yanga. Pogba sasa kulipwa zaidi ligi kuu England. Nimerejea. Huyo ni Clatous Chota Chama akiwa amerudi Tanzania kujiunga na klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club baada ya kupata msiba wa kufiwa na mke wake kipenzi. Sasa ameshaanza mazoezi kwa ajili ya kutumikia kikosi chake cha Wekundu wa Msimbazi. Gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli daima likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Mbeya City ni hesabu nzito. 1-0 ushindi ulioupata Simba katika mechi ya kwanza dhidi ya Mbeya City huko Mbeya katika uwanja wa Sokoine. Wadau wachambua timu zitakazocheza kimataifa kafu. Na habari nyingine nasema kiwango cha mkera kocha Nabi. Dau la Pogba hadharani na Tasuba TBC waingia makubaliano. Gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Metacha asimamishwa kisa kuwaonyesha ishara ya matusi mashabiki wa Yanga. Makubwa ndoa ya Dida na Kumbilamoto. Imekuwaje tena ghafla? Basi nunua gazeti lako hili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Bwalya kutimka Al Ahly atua Simba Sports Club. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Manji rasmi alipia kadi yake Yanga, mambo ya iva kuibuka mkutanoni Jumapili. Na habari nyingine nasema waziri atoa siri Yanga ni baada ya kufunga goli la ushindi katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam dhidi ya Mwadui FC. Na habari nyingine nasema Simba wasema fundi karudi, Gomez atamba Chama amerudi kibabe. Ni Simba vs Mbeya City leo katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Habari nyingine nasema ratiba ya Top 6 Premier League Euro 2020 leo Jumanne, Cheki vs England saa 4 kamili usiku katika dimba la Wembley. Bado Bado simshikii dhamana Kibu Dennis. Huyo ni Edo Kumwembe. Wanaingia wanatoka Arsenal. Na habari nyingine nasema Man United waambiwa rais wa kazi gani? Na ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema euro 400,000 mshahara mpya wa Pogba abaki Man United. Na gazeti Sport Extra linapambwa na habari kubwa inasema bilioni 1.5 za tengwa usajili Yanga. Nabi aanza na majembe 8 ya maana. Milioni 273 za usajili kiungo Simba Sports Club. Anapiga winga zote, mtaalamu wa krosi, mabao, viongozi wa muita fasta wamweka mtu kati. Na habari nyingine nasema Gomez asisitiza jambo Simba. Yakuba apewa sifa kibao. Ujamaa mechi 11 mabao 13, huyo ndio winga mpya ambaye anawindwa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Na habari nyingine nasema Italia yaweka rekodi Euro. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 22 mwezi wa 6 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumanne njema.